Leo tutakuwa na exclusive interview na watu wa Unconditional Love Foundation, na moja kwa moja nimekutana na kiongozi wao. Wana jambo lao muhimu sana ambalo wanatamani sana kuielezea jamii, lakini kukuelezea wewe ambaye unatutazama muda huu. Na kitu hichi ni muhimu sana, muhimu sana, kama nilivyokuambia kwamba Gospel Extra Vibes tunadili na vitu vyote vinavyohusiana na gospel, lakini pia tunadili pia na watu ambao wanafanya charity kwenye jamii. Watu hao ni muhimu sana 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 sana. Sasa tumefunga safari yetu all the way kutoka mbali sana na mpaka hapa tumekutana na kiongozi wa Unconditional Love Foundation. Moja kwa moja nimkaribishe. Wewe kwa majina yako ni nani?
Naitwa Neema Robert. Unconditional Love Foundation ni taasisi ambayo inahusika kutoa misaada kwa jamii, kwa watu ambao ni wazee, watoto na vijana ambao hawana uwezo. Kwa jamii yetu ya kawaida wanaitaga ni watu maskini na yatima ya.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya hiko kitu ili kuwafikishia, kuwapa sehemu ya furaha sisi ambayo tunayo pia.
Imeanzishwa mwaka gani?
Imeanzishwa 2009.
2009. Wow, ni muda mrefu sana, muda mrefu sana. Hongereni sana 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 sana. Na mbali ya kufanya charity, mnafanya kitu gani kingine?
Tunafanya kwenda kutembelea watoto yatima, kutoa misaada kwa wanafunzi shuleni, mabinti na vitu kama hivyo, na kuwapa watu fursa mitaani.
Na tangu imeanzishwa mpaka mwaka huu 2021 mmeshafanya charity ngapi au mmeshafanya event za charity ngapi mpaka sasa hivi?
Tumeshafanya charity 5 toka 2009, lakini tuna plani kubwa kubwa sana.
Wow.
Yaani miaka miwili mitatu mbele tunahitaji tuwe mbali sana, tuwe na kituo kikubwa cha kusaidia watu wengi, tuzunguke nchi zote. Yeah.
Aise, ndugu mtazamaji wa Gospel Extra Vibe, unasikia visions ambazo wanazo watu hawa ni vision kubwa sana. Ukikuta vision kama hizi kwa vijana haswa wa kizazi hichi ni kitu cha ajabu sana, lakini kitu cha kupongezwa sana sana sana. Mimi niwapongeze sana watu wa Unconditional Love Foundation. Hongereni sana sana sana.
Asante sana sana.
Na nani mwanzilishi wa hii Unconditional Love Foundation?
Mwanzilishi wake ni Dr. Wanjara Mollel.
Dr. Wanjala Mollel. I say good. Sisi bwana, habari ambayo imetuleta mahali hapa, tumesikia kwamba mwezi huu mtakuwa na project kubwa sana Dodoma. Na hicho ndo kitu kikubwa sana. Yaani tumefunga safari kutoka huko kimetuleta mahali hapa. Tukasema hebu ngoja tukasikie Dodoma kuna jambo gani jema tena la kwenda kutokea mahali huko. Hebu waambie watazamaji wa Gospel Extra Vibes, Dodoma kuna nini? Kuna kitu gani mnakwenda kukifanya Dodoma?
I say, yani Dodoma ni hatari.
Wacha wewe.
Usiplani kukosa kwa kweli. Maana kitu kinachoenda kutokea huko ni kikubwa zaidi na event 5 ambazo tumeshafanya nyuma. I say hii ni baba lao wanaita sana sana.
I say. Dada Neema kwambia hii ni baba lao. Mimi nimeanza kuona matangazo muda mrefu sana ya Love to a Charity. Sasa nikatamani sana nijue hii Love to a Charity inakwendaje. Nimeona watu wengi wakiweka kwenye status zao, wakiweka Instagram, wakiweka Facebook. Nikasema lazima niwatafute hao watu wa Unconditional Love Foundation. Dodoma kwanza ni kitu gani kinakwenda kufanyika na utaratibu koje na tofauti ya event zilizopita na hii ni nini? Kwanza tuanzie hapa Dodoma, ni kitu kipi hasa mnakwenda kukifanya?
Dodoma tunaenda kufanya kwanza, tutaanza na wanafunzi mashuleni, mabinti na vijana kwa ujumla, kuongea nao kuhusu madhara na faida za kusoma na faida za kusoma na madhara ya kuacha kusoma na kuingia kwenye mahusiano kipindi wapo shuleni.
Okay. Okay.
Pia tutaenda kwa watoto yatima,
Maana hii mnamaanisha sasa mnapita kwenye mavyuo, kwenye mashule.
lakini kwenye vyuo tuna plan hiyo ya kwenda, ila kwa hii ya Dodoma tutaanza na sekondari kwanza.
Okay.
After hapo ndo tutaenda kule Bahawana kwenye hicho kijiji, tutaonana na watoto wa kule, wazee pia na vijana. Tutawashirikisha pia fursa, tutaonyesha michezo, wenye vipaji vya kuimba, mwenye zawadi, kutoa misaada, yani ni vitu vingi sana.
Hii project inaonekana kwamba imebeba vitu vingi sana, vitu vingi sana. Na kwa nini mmeamua kufanya Kwa staili hiyo au kwa namna hiyo, kwa nini hamkuamua kwenda moja kwa moja kwa watu yatima na kufanya charity, lakini mmeanzia mbali sana kuanzia kwa wanafunzi kutoa elimu? Kwa nini mmeamua kufanya kwa namna hiyo?
Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu jamii yetu ya sasa hivi tunavyoona mabinti na vijana wote, hali ni imekuwa ni mbaya. Watoto wengi wanaacha shule, wanaingiza kwenye bangi nini, wengine wanaacha shule, mabinti wanajiingiza kwenye mahusiano wakiwa na umri mdogo, ndo kuna zile mimba za utotoni zinatokea. Kwa hiyo tukaona kwa nini hiyo fursa tubaki nayo peke yetu? Kwa nini tudili na watoto yatima peke yake na wakati tuna uwezo mkubwa wa kuzunguka na kusambaza fursa na kuifundisha jamii? Tukaamua kwa nini tusifanye kitu fulani? Kwa ndo kiwe cha tofauti kidogo na taasisi yetu izidi kukua.
Kitu tofauti kidogo.
Ndo tukaamua kufanya kitu kama hiko.
I see. Hongera sana. Mimi bwana nikisikia mawazo kama haya kutoka kwa vijana nina enjoy sana, ninafurahia sana. Na utaratibu mzima wa kwenda huko Dodoma ukoje?
Okay.
Okay, kabla sijaanzia kwenye swali hilo, labda niulizie kwamba foundation kama foundation ina watu wangapi mpaka sasa, na uniambie utaratibu wa kwenda huko ukoje?
Okay. Foundation kama foundation ilianza na watu watatu. Yeah. Ila paka sasa hivi tupo watu karibia 100. Na wote 100.
100.
Na wote wako active jamani.
Wow.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote mjumuike sana.
I see.
Pia utaratibu wa kwenda kule tunakaa siku mbili ya tarehe 16 na tarehe 17 ambayo mtu atachangia 25,000 kwa ajili ya kulala na kula. Ila kama unatokea Dar, kama unatokea Tanga, unatokea mkoa mwingine wowote, ina maana nauli ya kukuleta pale kwenye event na kurudi utajitegemea. Ila hiyo 25,000 yako utakaa hizo siku mbili, utakula, utakunywa na utalala siku zote mbili, yani utaenjoy sana.
Yaani just 25,000 tu only utakula, utakunywa na utaenjoy kabisa.
Only.
Na sasa hawa watu ambao wanaenda wanatakiwa wawe na vigezo gani? Watu ambao wanaelekea huko kwenye hii Love Tour charity wanatakiwa wawe na vigezo gani? Au mtu yeyote anaruhusiwa kwenda? Imekaje?
Hamna vigezo, hatuwezi kumzuia mtu. Mtu yoyote anaruhusiwa kuja kwenye Love Foundation, lakini pia kwa ambao ni washauri kwa ambao wanaotoka mbali kama sisi wa Dar es Salaam, wanaotoka Arusha, Tanga, wapi, wanapokuja pale tunatamani mtu awe na kitu chake moyoni ambaye ameweka moyoni na kichwani.
Okay.
Nikienda mimi pale kwa wale watoto nitafanya hiki na hiki, ili asije bure akaondoka bure akajifunza tu kutoka kwa wengine. Kwa hiyo lazima afanye kitu na yeye apange, naenda pale ngoja nifanye hiki kitu ili watoto nikiondoka wanimisi au wanikumbuke, au nitakuwa kwa jamii, nitakuwa nimeisaidia sana jamii kwa upande fulani.
Ngoja kwanza dada Neema. Unamaanishaje kusema kwamba aje na kitu chake? Yaani aje na nini?
I mean it kama
Aje na kipaji, aje na kitu gani?
ya aje na kipaji chake. Kama ni mwalimu mzuri, aje na ile roho ya umwalimu na ubaba au umama ndani. Ya, kama ni mwimbaji aje na zile yani nyimbo ambayo unaimba mtu inamgusa na watu wataenjoy. Kama ni mwanamichezo, cheza vizuri watoto wafurahi, wafundishe pia.
Good. Na hapa Bihawana. Bihawana ni wapi? Yaani ni ndipo sehemu mnapo kwenye hicho kituo mnapofikia, au ni sehemu tu ya mapumziko? Bihawana ni sehemu gani?
Bihawana ndio sehemu kuu ya tukio.
Okay.
Yaani kila kitu kitafanyika pale Bihawana. Siku zote mbili tutakuwa pale.
Mtakuwa hapo Bihawana.
Yeah, mpaka tutakapoondoka. Na kinachotupeleka pale ni hao watu na wanafamilia, wanakijiji wa Bihawana.
Good. Jambo lingine, kumekuwa na mitazamo kwamba watu wengi sasa hivi wanaingia kwenye charity. Yaani sasa hivi kuna foundation nyingi sana zinaingia kwenye charity. Na wengine wanaingia kwenye charity kwa sababu ya benefits za kwao. Nyie mmeingia kwenye charity kwa ajili ya nini?
Kwa sababu tuna wengi tulioko katika ile charity, tuna mioyo ya huruma na kuna vitu vikubwa sana ndani ya mioyo yetu. Tunatamani siku nifike pale. Kwa nini Mungu alivyoniumba nikaja hapa duniani? Nipo tu nimekaa, kwa nini nijijali mimi peke yangu? Huo ni ubinafsi. Kwa hiyo tunawapa fursa na kufundisha watu wengine kujali na watu wengine, hata kwenye Biblia zimeandikwa. Yeah, kwa hiyo Tuna hicho kitu moyoni mwetu, lazima tuwajali na watu wengine, tusijijali sisi peke yetu. Yeah.
Good. Unconditional Love Foundation inahusiana na Wakristo peke yake, kuna Waislamu, imekaje? Dhehebu lolote mmeiweka wekaje hii kitu?
Yaani sisi Love Foundation hatuna kusema dini tuwe Wakristo peke yetu au Waislamu peke yao. Mpagani, Mkristo, Muislamu, yani mtu yoyote hata ukata anaruhusiwa.
Anaruhusiwa.
Ya, hatuna udini.
Kwa hiyo mnachoangalia ni ule tu awe na ule moyo wa kufanya ile charity ndani yake.
Ya.
Good kabisa. Na foundation nyingi zimesajiliwa. Ya kwenu je?
Imesajiliwa.
Wow.
Yeah.
I say Unconditional Love Foundation imesajiliwa na sio kitu ambacho mtu anaingia tu labda unaweza kusema ameingia kwa bahati mbaya. Ni kitu ambacho wamesajiliwa kabisa, yani wapo kiuhalali na serikali inawatambua. Na tarehe ya kuondoka umesema tarehe 15.
5. Yes.
Na utaratibu wa kuondoka ukoje? Wanakutana wapi ili waweze kuondoka? Kwa watu wa Dar es Salaam, nimeona kuna basi, yani nimetumia mpaka kuna ile basi ambalo watu watakuondoka nalo. Ule utaratibu wanaondoka saa ngapi watu?
Na okay. Kwa lile basi liko Dodoma ambalo litatutoa stendi kwenda kwenye hicho kijiji cha Bahawana.
Aha.
Yeah. Lakini huku Dar, kwa sisi wa Dar tutaondoka tarehe 15, maana tutapanda mabasi ya kawaida. Lile basi liko special kwa kutupokea.
Kutoka Dodoma.
Yes. Wanachama wote wa Unconditional Love Foundation litatupeleka na kututembeza sehemu zote kuenjoy na raia wetu, wapendwa wetu pia.
Kwa nini mmeamua kwenda Dodoma? Kuna mikoa mingi, kuna Iringa, kuna Tanga, kuna Mbeya. Why mmechagua Dodoma?
Wow. Swali zuri, nilikuwa nalisubiri. Tumechagua kwenda Dodoma kwa sababu kila charity ambayo tunafanya huwa tunazunguka mikoa mbalimbali.
Okay.
Ya, kwa hiyo tumeshatembea mikoa yetu mitano, sasa hivi tumeamua kwenda Dodoma, tuwafikie na watu wa Dodoma, kuna ule udambu udambu na wao waupate.
Wa Dodoma.
Yes. After hapo sasa inayokuja Tanga, wanasemaga Tanga raha eh?
Tanga raha, Tanga raha.
Yeah, Tanga raha. Kwa hiyo Tanga wanatusubiria pia.
Okay. Nzuri kabisa. Mambo haya kuyaendesha yote ni gharama sana. Yaani mimi najua ni gharama mno. Mnawezaje kumudu hizi gharama nyie kama foundation?
Sisi kama foundation tunaweza kumudu hizo gharama kwa sababu tuliamua kufanya hiyo charity, sio kwamba tulifosiwa, hapana, ni kwa hiari zetu wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kama na tuna wadhamini wetu pia wanatudhamini vizuri vizuri sana.
Okay.
Tukijumlisha na sisi juhudi zetu wanachama, tunahitaji tufike lengo fulani, lazima tufike. Kwenye nia pana njia, wanasema. Yeah. Na Mungu pia akiwa upande wetu na akiwa mbele yetu, tukiwa tumemtanguliza kwa kila hatua.
Kuna watu wanadhania labda nyinyi ni wapiga hela tu yani.
Hamna kitu kama hiko.
Yaani unaweza ukawaambiaje?
Sio wapiga hela. Ukitaka kujua kama sisi ni wapiga hela au sio wapiga hela, join kwenye Unconditional Love Foundation, ndio utajua watu wanapiga hela au wako serious na wanachokifanya.
Okay.
Karibu.
Asante sana. Mtu anataka kujoin kwenye foundation anatakiwa afanyaje? Kwa sababu ninaamini kwamba kuna wana team, yani kuna wanachama kama wanachama wa Unconditional Love Foundation. Anatakiwa afanyaje?
Anatupigia tu kwa hizo namba, tutamwadi kuna magrupu yetu ya WhatsApp. Tutamwadi kwenye group la WhatsApp. After hapo atafuata process, atakuwa mwanachama. Na hata ukipiga tu simu ukawa upo serious na iko kitu tukakuadi kwenye group, umeshakuwa mwanachama.
Okay.
Na una ruksa na fursa ya kuhudhuria charity yoyote sehemu yoyote.
Wow.
Yeah.
Safi. Mimi naomba uwakaribishe sasa watu rasmi kwamba bwana tuna tukio letu, tuna jambo letu Dodoma mwezi huu. Hebu wakaribishe sasa rasmi watu wenu, wadau wenu katika event hii ya Dodoma. Karibu.
Mimi kama mwanachama wa Unconditional Love Foundation naitwa Neema Roberts, na wakaribisha sana sana.
Kwa nini ni hii baraka nizuie yangu peke yangu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Naomba nishie baraka hizi. Mungu yuko pamoja nayo, usikate tamaa. Saidia watu wengine kama Yesu aliteswa kwa ajili yetu kutusaidia sisi. Kwa nini wewe ubaki na wewe, ubaki na umimi? Usifanye hivyo. Karibu sana na kukaribisha sana sana sana.
Wow, good.
Yeah.
Mtu akiwa na nguo, akiwa na okay, mbali ya pesa, akiwa na nguo labda mnazipokeaje au kwa kupitia ile ile namba?
Yeah. Mtu akiwa na nguo, akiwa na chakula, akiwa na pedis kwa ajili ya wadada, akiwa na chochote, yani sio hela. Ukitucheki kwenye hiyo namba hapo inayopita hapo chini, utapata direction zote. Kama uko mkoa wowote, kuna mtu atapokea mzigo ataufikisha, au tutakuelekeza jinsi ya kuutuma kwetu na utafika salama salimini.
Sasa kuna hawa watu ambao kwa sababu charity lazima ifanyike, yani lazima kutakuwa na watoto ambao niliona status za doctor ameweka, amempiga picha na watoto ambao wana hali ngumu kidogo. Wale watoto ambao mnaenda kukutana nao kule Bihawana, bila shaka kuna kitu mbali tu ya kuonyesha talenti zetu, kuonyesha vipaji vyetu, walimu wetu, lakini kuna kitu wanatakiwa wapewe wale watoto. Hivi vitu ambavyo tunatakiwa tuwape wale watoto au mnatakiwa mwape wale watoto, nyie mnavipataje vipataje yale mahitaji ya watoto ambayo mnatakiwa muende kuwapa wale watoto kule? Ya nyie mnapataje pataje ili muweze kwenda kuwapa?
Tunavipata kwa kuwa kwenye posta zetu kuna namba za simu
Itakuwa vizuri zaidi.
kwa mtu ambaye atahitaji kutoa mchango wake au ambaye atahitaji kupata maelezo zaidi ili kufika pale Bihawana tuweze kuenjoy kwa pamoja.
Okay.
Tuwasiliane nasi kwa namba 07 47 62 96 54.
Okay.
Anytime iko active yara 07 47 62 96 54.
Unaweza kuzirudia tena? Asante sana. Nilikuwa na dada Neema Robert kutoka kwenye Unconditional Love Foundation, na ameelezea vizuri sana kuhusu ile Love Tour Charity ambayo inakwenda kufanyika kule Dodoma Bihawana. Kwa kweli jambo hili kubwa, nikasema sisi kama Gospel Extra Vibes tukufikishie mzigo huu, na hatimaye tumekufikishia. Na sisi pia ni miongoni mwa watu ambao wamesponsor event hii, na tunaamini ikimpendeza Mungu basi tutakuwa wote mpaka Dodoma kwenye event hii kubwa zaidi. Niendelee kuwasihi wadau wote kama alivyosema dada Neema, kama unajisikia kufanya, unajisikia kutoa kutoka ndani kabisa, hebu wasiliana nao kupitia hizo namba na watakwambia namna gani ya kufanya. Na mimi nachojua ni kwamba mnafanya kitu hicho kwa ajili ya Mungu pia. Yes. Kwa hiyo utakuwa umefanya part kubwa sana kwa ajili ya Mungu, lakini pia utakuwa umeacha alama kubwa sana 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 sana. Maisha ni mafupi, tunatakiwa tufanye vitu vya kuacha alama hapa duniani. Mungu wa mbinguni abariki sana. Nyuma ya kamera nilikuwa na Enoch Sanga, lakini mgeni wetu alikuwa Neema Robert. Shout out to you